Bwana Were.
Ujambo?
Sijambo, nashukuru bwana. Kongole za dhati bwana.
Nashukuru tena sana.
Wasikiaje bwana kwamba mambo yako yamefaulu, utasomwa katika taifa hili letu la Kenya?
Hakika nina furaha.
Aha.
Si jambo rahisi, inahitaji juhudi.
Ndio. Ehe.
Naam, kweli.
Ehe, bila shaka. Na sijui safari yenyewe ya uhariri ilikuwa rahisi ama ilikuwa na ugumu wake?
Safari hii hakika ina ugumu, si rahisi kama watu wanavyodhania.
Ndio.
Ni safari ambayo inahitaji kujitolea, inahitaji kumakinika, safari ambayo inahitaji bidii.
Ndio. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo naweza kusema kwamba si safari rahisi kweli.
Aha. Ulifanya uhariri kwa muda wa takriban miezi mingapi?
Si miezi, miaka, miaka kuanzia mwaka wa 2019.
Ehe. Miaka mingapi basi? Ehe. Okay.
Naam, hadi mwaka jana nafikiri.
Hadi mwaka juzi tu, mwaka jana, wakati sasa kitabu kimeenda.
Kweli.
Alafu sasa kwa haraka haraka tu, labda dakika moja moja tu, utueleze baadhi ya hadithi.
Aha,
Kwa mfano, kuna hii hadithi ambayo imeandikwa na mhariri mwenzako anaitwa Fabian Muthama.
kweli kweli.
Hadithi inaitwa Nilitamani. Wewe ulipohariri hadithi ya mhariri mwenzako, unaikumbuka vipi hiyo hadithi?
Nilitamani. Naam.
Ilikuwa inazungumza kuhusu nini na ulionaje?
Fabian Muthama ni mwandishi ambaye naweza sema anazidi kuinukia na anabobea.
Ehe, naam. Mhm. Naam.
Hadithi yake ilikuwa nzuri sana, Nilitamani.
Naam.
Ukiangalia hadithi ile inazungumzia uhalisia wa binadamu, hasa vijana.
Mhm. Ah.
Wanatamaa mioyo, wanatamani vitu vingi, wanatamani kupata mali, kama ni wanawake wanatamani kupata wachumba na mambo kama hayo.
Mhm. Ndio. Mm. Naam. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo naweza sema kwamba ni hadithi ambayo ina uhalisia katika jamii.
Mm. Ah, katika jamii. Na alipofika mwisho pale akasema kwamba huyu mhusika wake akaenda kwamba yule bwana aliyekuwa amepatana naye akawa ni jini.
Naam, naam, ni kweli.
Hapo ulionaje hapo wewe katika uhariri?
Nafikiri naweza sema kwamba wajua huyu Fabian ninavyomjua ameishi katika mazingira ya pwani pwani hivi, na hizi ni simulizi ambazo sisi tunazisikia kutoka.
Ehe. Mhm. Naam. Ehe. Pwani sana. Ehe. Hutokea tokea.
Kwa hivyo alitaka pengine kuleta ule uhalisia wa mandhari ya pwani, mambo haya yapo kweli.
Kwamba mambo hayo pia hutendeka. Labda uliona kwamba katika uhariri wako uliona kwamba ni bora alisema jini kuliko kusema kwamba alipata mtu.
Naam, nafikiri kama nilivyotaja awali, na pengine alitaka tu awe tofauti na waandishi wengine, tofauti yule na waandishi, kwa sababu kikawaida tu wengi wangesema mtu tapeli tapeli.
Ehe. Utofauti. Basi nakuona. Ehe. Mhm. Mhm.
Ah.
Msiba wa Kujitakia imeandikwa na nani?
Bila shaka mwandishi ndio huyo.
Imeandikwa na wewe mwenyewe.
Naam.
Mwenyewe unasemaje hadithi yako nini kilikusukuma kuiandika ama ulitaka kuzungumza kuhusu nini, kusahisha nini?
Niseme mwandishi wajua haandiki kutoka kwenye ombwe tupu.
Ehe. Ndio.
Mwandishi anaandika yale anayoona katika mazingira yake, katika jamii yake.
Katika jamii, ehe. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekulia katika nchi ambayo siasa zipo za usaliti, waona?
Ah. Hata wakati msimu wa siasa tunaona sana.
Msimu huu wa siasa waona watu wanavyosalitiana, sio?
Ehe. Ndio. Mhm, ndio.
Kwa hiyo msiba wa kujitakia, na pia licha ya usaliti huo, kuna makundi mawili katika jamii: wapiga kura na wanaopigiwa kura.
Mm. Ndio. Naam. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba wapiga kura mara nyingi wanajitakia msiba kwa kuwapigia watu ambao wanajua hawawezi wakaletea maendeleo.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm. Mhm. Mm. Ah, lakini wanapiga tu.
Wanapiga tu. Kwa hivyo mimi nawalaumu wapiga kura kwa kupiga tu kura bila kufanya nini, kuzingatia, alimradi mtu amekupa hela, eh?
Mm. Mm. Ah. Ndio. Hata kujali, kuzingatia vigezo. Kwa hivyo, mhm.
Waona siasa za tumbo sasa, sio sasa siasa za maendeleo.
Ndio. Kwa hivyo huo msiba ni wa kujitakia.
Huo ni msiba wa kujitakia.
Alafu kuna profesa mwenyewe Clara Momanyi akaandika hadithi ambayo mliamaa hata ndio imetumika hapa, Mapambazuko ya Machweo.
Naam. Ehe, mapambazuko ni kweli kweli.
Hii nayo iweje kuwe na mapambazuko kwenye machweo? Inazungumza kuhusu nini tu kwa dakika moja?
Wajua, kwanza unaposema kuna pambazuko wakati wa machweo, kidogo ni kinaya jitokeza.
Mm, mhm. Naam. Mhm. Ah, ndio.
Mtu anajiuliza machweo jioni, ni vipi kuna pambazuka asubuhi, sio?
Manake machweo ni wakati wa jioni. Ehe. Kupambazuka ni kuwa asubuhi. Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanajaliwa wakati umri wao unafanya nini,
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Unaanza kusonga sana.
unaanza kuingia baharini kusonga sana.
Ndio.
Ndio mapambazuko ya machweo, yaani mambo yanaanza wakati wa machweo maisha yake magharibi yakiwa.
Yaani amepata bahati yake wakati wa maisha yake yakikaribia tamati. Na tumeona wengi, nakumbuka kwa mfano huu nyanya yake Rais Barack Obama.
Naam.
Nilikuwa najiuliza bahati ilimwangukia lini bwana?
Aha, aha. Aha.
Ilimwangukia katika wakati wake wa machweo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo mambo kama hayo.
Ni kweli.
Asante.
Asante.
Alafu kuna hii Harubu ya Maisha ya Paul Nganga Mutua ambayo kwanza tunasikia fununu fununu kwamba hata ulibadilisha kichwa wewe.
Harubu ya maisha. Naam. Kweli hadithi hiyo mwanzoni alikuwa anaita Msiba wa Bosi.
Ehe. Aha. Na mimi naomba mpiga picha wangu karibie, wajua huyu bwana leo ana furaha, huenda
Wakati
Furaha mpwito mpwito.
akakosa kusikika bwana. Kwa hivyo songa karibu kidogo.
so, kwa hiyo
Ehe.
Ehe.
hadithi hiyo awali ilikuwa inaitwa Msiba wa Bosi, ila nikaona kwamba inajikita sana katika kuzungumzia bosi yule, na maudhui yake mengi yalikuwa yanahusu maisha ya wafanyakazi na mateso ama madhila ama shida wanazopitia wanapokuwa kazini.
Ndio. Mhm. Mhm. Aha. Wanazopitia ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaonelea kwamba iitwe Harubu ya Maisha, changamoto za maisha.
Mhm. Ah, za maisha. Kwa hivyo neno harubu linamaanisha changamoto.
Naam, changamoto tu za maisha. Naam.
Maanake niliulizwa na mwalimu mwingine ni harubu ama ni maharufu?
Harubu ya maisha.
Kwa hivyo ni harubu, eh?
Naam, changamoto za maisha.
Changamoto za maisha ambao wafanyakazi wanapitia.
Kweli kweli.
Ehe. Kuna nyingine hapa inaitwa Sabina, imeandikwa na Winnie Nyaruri Ogeche.
Naam. Sabina, mtoto wa kike yule.
Mhm, Sabina, ehe. Ndam.
Mwenyewe nafikiri anamtumia mhusika wa kike kwa sababu pengine anataka kuwajenga ama kuwainua, kuwakuza wanawake katika jamii.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Kuwakuza. Ndio. Wanawake katika jamii. Naam.
Kwa hiyo Sabina pia ni hadithi ambayo ukiisoma utaifurahia, utaipenda.
Mm. Naam. Mhm.
Yule mwandishi Winnie
Mhm.
naye kwanza ni mhariri na pia kazi aliyofanya ni nzuri.
Naam. Mhm.
Kikawaida hadithi hiyo inazungumzia huyo mhusika Sabina ambaye anapitia mateso anapokuwa mtoto, anasoma kwa shida, anaishi kwa mjombake ambaye anamtesa, waona.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini baadaye huyu mjombake anataka afaidike kutokana na nitasemaje kwa mfano, yani nisemeje, anataka anufaike baada ya Sabina kufaulu, kwamba yeye anataka ajihusishe na naam, niseme hivyo, ni kweli kweli.
Naam. Naam. Mhm. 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 Aha. Ehe. Ili amtumie kama kifaa ama chambo. Ehe.
Lakini ukiangalia mwanzoni anamtesa, anapitia changamoto nyingi baada ya wazazi wake kufariki, lakini anapofaulu sasa anataka kufanya nini?
Mm. Ah. Yeah. Kujihusisha naye.
Kujihusisha naye.
Ah, asante.
Sabina huyo. Naam.
Labda mpiga picha mbona umeanza kulalama lalama ama unataka tuanze?
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Ah, basi tuanze upya ili siwe ndefu sana.
Sawa.
Restart. Nitakata.